بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442, tuendelea na silsila ya Qasasul Anbiya. Tulimalizia katika kikao kilichopita mpaka kuumbwa kwa Hawa alayha salam.
Tulieleza kusujudia malaika Adam.
Na leo biidhnillah taala katika kumzungumzia Adam alayhi salam, nazungumzia qissatu iskani Adam aljanna wa khurujihi minha, kisa cha kuingizwa Adam alayhi salam akae peponi, kisha kutolewa kwa Adam alayhi salatu wassalam kutoka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitaja kuwa Iblis alitangaza wazi vita na uadui dhidi ya Adam alayhi salatu wassalam na kizazi chake, na akaapa, qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. Na katika nyingine, wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum almukhlasin, nitahakikisha nimewapoteza wote. Na hili ameapa kwa izza ya Allah, qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na apa kwa nguvu zako ya Rabbi nitahakikisha nimewapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ni istithna, isipokuwa wale waja wako ambao umewachagua peke yake, lakini nitahakikisha nimewapoteza. Allah subhanahu wa ta'ala alimuonya Adam alayhi salatu wassalam, akamwambia inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ewe Adam, hakika huyu Iblis ni adui yako na mkeo, basi asikutoweni katika pepo mkaingia mashakani. Kwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amuingiza Adam katika pepo, akamuonya kuhusu nani? Iblis. قال الله تبارك وتعالى ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Na wewe Adam, kaa wewe na mkeo peponi, na kuleni humo mpendacho katika pepo, kuleni kila mtakacho, lakini msiukaribie mti huu. Akawaonyesha mti mmoja katika pepo kuwa huu msiukaribie, mkiwa mtaukaribia mtakuwa miongoni mwa wale waliodhulumu. Kwa hivyo hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adam uskun anta Wa zawjatuka Hawa aljanna, kaa wewe na mkeo Hawa katika pepo. Fakula mimma fiha min at-tayyibati ma shi'tum, kisha kuleni katika vitu vizuri vizuri aina mbalimbali mnachokitaka kuleni. Mmepewa idhini kula kila kitu katika vitu vizuri vingi. Wala taakula min hadhihi ash-shajara, lakini msile katika mti huu. Kuna mti Allah akauchagua akasema huu mti msiukaribie. Fa innakuma in akaltuma minha ba'da nahi lakuma takuna min almutajawizina lihududillah, mukila katika mti huu mtakuwa ni katika wale waliopita mipaka Allah aliyowekea. Mtu pengine anaweza kujiuliza huu ni mti gani? Huu mti ambao Adam alikatazwa kula. Allahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja ni mti wa aina gani. Kwa kusema kuwa Adam alikula tufaha, sio alikula kitu gani, kama wengine wasema alikuwa marungi. Au kwetu Mombasa watu akili zao sijui ziko wapi. Wengine wasema la, haya yote lau kama kungelikuwa kuna faida ya kuelezwa ni mti gani, basi Allah angetueleza. Lakini la muhimu wewe jua tu kuna mti pale peponi, Allah aliwaambia huu msiukaribie, msile katika mti huu. Ana kila kitu anachokihitaji. Inna laka alla tajua fiha wala tahra, hakuna ndaa katika pepo ya Allah, kula utakacho na utapewa utakacho, ila ule mti. Na huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Adam alayhi salatu wassalam, na pamoja na kumuonya kuwa huyu shetani ni adui yako, asije akawa sababu ya kuwafanya nini, ya kuwatoa katika pepo. Chunga, chunga sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema fawaswasa lahum ash-shaytanu liyubdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, shetani aliwatia wasiwasi ili kuwafichulia tupu zao walizofichiwa. Kwa fawaswasa lahuma iblis liyudhhira lahuma ma sutira anhu min awratihima. Waqala, kisha shetani kawatia wasiwasi akawaambia, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara, Mola wenu hakuwakatazeni nyinyi kutokamana na mti huu, illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, isipokuwa hataki tu nyinyi mugeuke malaika au muwe katika wale ambao mtaishi milele hamfikiwi na nini, na mauti. Kwa shetani huyu akawa awashawishi na kuwaambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakataza kula katika huu mti illa karahata an takuna malakaini, isipokuwa achukia tu muwe malaika wawili, tageuka malaika bwana. Wa illa karahata an takuna min alkhalidina fil janna. Subhanallah, yani ni kama awashawishi kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kama hataki nyi, hawataki khairi nyinyi, hataki nyinyi muwe malaika wawili au muishi milele. Ndio maana akamwambia msile katika ule mti, kila pale mtakuwa hivi, mtakuwa hivi, mtakuwa vile. Ikawa awashawishi namna ile. Pengine mtu aweza kuuliza, kaifa waswasa lahuma, kwani Iblis aliingia pale peponi akawatia wasiwasi, ama alikuwa wapi, alikuwa vipi? Alilmu inda Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua alifanya vipi. Wako wale waeleza kuwa dakhala fi batni hayya, waliingia katika tumbo la nyoka akawa ndio yuenda pale watia wasiwasi. Hakuna anayejua, Allahu a'lam. Allah ndiye anayejua zaidi namna gani aliweza kufikia mpaka kwa Adam na Hawa akaweza kuwashawishi na kuwatia wasiwasi namna hiyo.
Aliruhusiwa kuingia wakati ule ili iwe mtihani kwao? Allahu a'lam, hakuna anayejua hili, na Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyowatia wasiwasi hakueleza. Almuhim annahu waswasa lahuma kama akhbara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi. Muhimu ni kufahamu kuwa aliwatia wasiwasi, waswasa. Allah hakuwakatazeni ile isipokuwa sababu ni hii na hii. Bali katika aya ya sura Taha, hal adullukum ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla, je, nisiwaongozeni nikawaonyesha mti ambao mtu akila huishi milele, shajaratul khuld wa mulkin la yabla, na ufalme ambao hautaisha. Nionyeshe, njoo nionyeshe mti mzuri ule waliokatazwa. Na hivi ndivyo ilivyo kwa watu wote wa batil, kuita kitu kwa jina ambalo si lake. Angalia mti ambao wameharamishiwa au ita shajaratul khuld, bali ndio sababu ya kupata ufalme ambao hautaisha. Na leo ndio inavyokuwa, watu wakitaka jambo lao la batil kulipitisha wataliita kwa jina ambalo si lake kabisa. Na nyinyi tizameni katika mujtamaa, mutakuta kuna vitu ambavyo ni haramu, lakini watu wakaviita kwa majina mazuri ili kuvipamba. Leo riba katika mabenki utaona majina mazuri ya vitu ambavyo vya halali tu, murabaha, ama sijui vitu gani na majina hivyo waita, lakini vitu ambavyo hii ni halali kisheria, lakini kile kitendo kinachofanyika pale ni cha riba, lakini kikaitwa kwa majina mazuri. Kisha ukiingia pale umeandikiwa hii ni benki ya Kiislamu, alladhina yaakuluna riba la, haiwezekani. Aya kubwa kama imeandikwa hapa, alafu hao wafanye mambo haya, haiwezekani. Kwa hiyo wewe waingia tu takaloni wewe. Ukiuliza lakini wanasema si riba, wanasema ndio hoja hiyo. Kwa hivyo ushasalimika wewe, sio? Shauri zao bana. Utakwenda kuulizwa peke yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hataulizwa meneja, utaulizwa wewe. Kwa hili jambo la kuita vitu kwa jina ambalo si lake ni jambo ambalo lipo hata baina yetu. Leo ukitaka kuiba wewe Muislamu, sema sariqa islamia, wizi wa Kiislamu, basi takuwa halali, sio? Kama vile watu walivyokuwa wataka kuimba wakaita anashid islamia, hizi nyimbo za Kiislamu, kumbe nyimbo, lakini ikaongezwa islamia ili wewe uingie tu. Hii ni njia aliyoitumia Iblis katika kuwashawishi Adam na Hawa ndani ya pepo. Iblis akawatia wasiwasi na kuambia, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin. Kadhaba alayhima, akawaambia uongo. Na Adam hajawahi kusikia mtu akisema uongo. Baba yetu Adam hajawahi kumsikia mtu akisema uongo, bali Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa huyu sheitan ilifikia wakati mpaka kawaqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, ay halafa lahuma billah, wallahi wallahi mimi nawaambia ukweli na watakia khairi. Akawaapia kwa viapo vizito shetani hapa, wallahi, hapa kwa jina la Allah, inni lakuma ay ya Adam wa Hawa lamina nasihin fima ashartu alaykuma bih, mimi katika ule ushauri niliowapa na watakia khairi na wanasihi, kuleni nyinyi. Masha Allah. Waqasamahuma, akaapa kwa jina la Allah, inni lakuma lamina nasihin. Na Adam alayhi salatu wassalam, pengine mtu aweza kuuliza kaifa istajaba Adam wa Hawa liqauli Iblis, vipi Adam na Hawa waliitikia maneno ya Iblis wakati Allah subhanahu wa ta'ala alimtahadharisha Adam na Hawa kama tulivyotaja, akawaambia inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, chunga Huyu ni adui kwako na mkeo, asije akawatoeni peponi, mtapata mashaka nyinyi, mtapata tabu, chungeni. Lakini Adam akamtii Iblis katika hili. Kwa nini? Qala ahlul ilmi, wanaovyuoni akieleza wasema, ma kana Adamu yadhunnu anna ahadan yajru'u ala an yuqsima billahi kadhiban. Adam alikuwa ni mwema, haikupita katika akili yake kuwa yawezekana mtu kuapa kwa jina la Allah kisha sema uongo. Haiwezekani aapa kwa jina la Allah kisha awe asema uongo, hawezi kuwa na ujasiri huo. Yeye afikiria hivyo. Kama ilivyo leo, leo aweza kuwa mtu ni tapeli, conman, na pengine labda uambiwe bwana na jamaa wamjua bwana, yule jamaa si mtu, mambo yake hayakunyooka, asije akaja kwako bwana akakutapeli. Wewe wajua matapeli walivyo na lugha. Sasa ikiwa hawa wanafunzi wa Ibilisi wako hivi, je, huyo Ibilisi baba yuko vipi? Hawa matapeli hawa wako namna hii katika kuweza kumfanya mtu akakinai, na pengine ajua haswa mtapeli, na hivyo hivyo akaweza kutoa kile anachokitaka kwa yule mtu, akakuwa pia wallahi na apa bwana, na kama sikukuregeshea na mtaliki mke wangu. Ushasikia maneno makubwa, haiwezekani, ataregesha tu ile, hashika bwana, lakini mimi nasikia wewe nitapeli wewe. Hawa watu bwana naribia jina, sema hivyo. Wallahi mimi nishamwona mmoja sema wallahi tena namwata mke wangu usipokuletea mwanangu. Basi wewe watoa maskini hujui. Ona huyu ni mkweli. Na pengine labda ushaonywa na ukaingia sasa usije ukatoa lawama nyingi. Adam alayhi salatu wassalam alidhania kuwa haiwezekani mtu kuapa kwa jina la Allah kisha sema uongo, haiwezekani. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo akamwamini. Waqasamahuma ay aqsama ala billahi subhanahu wa ta'ala. Waqasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Kwa Adam akadhania kuwa haiwezekani ameapa kisha sema uongo. Kwa hivyo alikuwa ni mkweli huyu tu. Walidhalika qala Allah tabaraka wa taala wa'asa Adam rabbahu faghawa. Na Adam akamuasi Mola wake na akapotea njia. Alipotea njia kwa kumsikiliza nani? Iblis. Ay fi ta'ati li shaytan. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Tizama walipokula katika ule mti ambao wamekatazwa kuula, dhaharat lahuma auratuhuma makshufa, pale pale zikadhihiri tupu zao, na walikuwa wamestirika kwa sababu ya dhambi na kosa walilofanya. Na hapo wataja baadhi ya wanaovyuoni kwa katika ukuba adhabu Allah subhanahu wa ta'ala anayowapa wanadamu ni huu mtihani wa wao kukaa uchi. Na leo tizameni ni watu wangapi imefikia hali kama hii. Watu waona kuwa ni uhuru ule, kumbe ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu asli ya mwanadamu apenda kujistiri, asli yake Allah amemuumba Adam alayhi salatu wassalam na Hawa watakastara. Na ndiyo maana walipokula katika ule mti hapo hapo wakawa uchi. Fa akhadha yulziqani alayhima min waraqil janna, wakawa watunda katika yale majani ya miti ya peponi wakijistiri. Liyastura auratihima, ili wapate kustiri tupu zao. Katika hali kama hii ambayo Adam alayhi salatu wassalam na Hawa walikuwa tayari washakosea, wakala kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Fanadahuma rabbuhuma au wanadahuma rabbuhuma, Allah subhanahu wa ta'ala akawaita akiwaambia, alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati, sikuwakatazeni nyinyi kula katika mti ule.
Wa aqul lakuma ay muhadhiran lakuma min ash-shaytan, na niliwaambia nikiwatahadharisha nyinyi kutokamana na shaytan. Inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, aduwwun bayyin, sikuwaambieni nyinyi inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, kuwa shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi, ametangaza uadui wake wazi wazi. Mimi sikuwaambia maneno hayo. Allah subhanahu wa ta'ala asema qala rabbana zalamna anfusana. Hapo hapo Adam na Hawa wakasema zalamna anfusana ya rabbana zalamna anfusana birtikabi ma nahaitana anhu min al-akli min ash-shajara, tumejidhulumu nafsi zetu kwa kula kile ulichotukataza katika ule mti. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin, na ikiwa hautatusamehe madhambi yetu na kuturehemu kwa rehema zako tutakuwa katika wale waliokula khasara. Tumepoteza dunia na akhira, tutakuwa tumekula khasara. Na hapa ndipo utafahamu kuwa ni maneno gani ambayo Adam alayhi salatu wassalam aliyasema ili kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kumkubalia yani ile tauba yake na kumsamea. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara asema fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Kisha Adam akapokea maneno kwa Mola wake na Mola wake akamkubalia toba yake. Ile toba aliyotubia Allah akamkubalia. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba ya mja wake na mwingi wa rehma. Hapa makhurafi mara nyingi huwa wataja ahadith mawdhu'a kuwa au dhaifa, kuwa Adam aliangalia katika arshi ya Allah akaona imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akamwambia ya Allah, nakuomba kwa kupitia mtume wa huyu bwana Muhammad huyu, hajui kama ni mtume huyu Muhammad, naomba kupitia kwake utusamee madhambi yetu. Waliyadhu billah. Na hawasemi kama dhaifu ya hadithi ama mawdhu'a, si hii hadithi kisha jifanye hivi, yani kama mlevi mlevi ajifanya haelewi. Na wallahi wajua wao kama hadithi haijathubutu, si ati hawajui, wajua, lakini kutaka kupitisha jambo lao pale, yani kumaanisha kuwa yafaa kuomba kupitia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata baada ya kufa kwa Mtume sallam waweza kuomba kupitia kwa Mtume sallam. Kiufupi, wataka kupitisha jambo ambalo Mtume sallam amelikataza, bali alipigana jihad fi sabilillah kwa ajili ya kulikataza jambo hilo la shirk. Wao ndio watakulipitisha. Ukisikia yote akwambia tu akatizama juu ya ujue hakuna hata hadithi moja iliyothubutu hivi. Qur'ani hii hapa yazungumza, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hii Qur'ani iko wazi kabisa kuwa haya ndiyo maneno waliyozungumza. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimat, hizi ndio kalimat. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndiyo maneno waliozungumza Adam na Hawa kuomba maghfira kwa Allah, na Allah akawasamehe. Haya imetajwa wapi hapa kuwa wakaja wakachungulia kwenye arshi wakaona imeandikwa hivi, wakaona imeandikwa vile, basi walipoona inaandikwa hivyo wakafanya hivi, wakamsingizia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahum ya'lamun, na wao wajua kama wanachokifanya ni kumsingizia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chungeni makhurafi. Khurafi ni guilty until proven innocent. Khurafi yoyote akizungumza jambo katika dini, he is guilty until proven innocent. Usikubali maneno yake mpaka uhakikishe kuwa ni mkweli. Usikubali kabisa. Khurafi kukwambia jambo, chunga chunga sana.
Sababu hawana uaminifu katika maneno yao wanayozungumza kabisa, hawana uaminifu. Aweza kumtungia maneno ya uongo Mtume sallam bila ya kujali. Kisha wao washawalea wale wanafunzi wale, hawana ruhusa ya kuuliza na kusema hiki kimetoka wapi. Sababu akiuliza tu jambo la kwanza ambiwa nini? Humwamini mwalimu wako wewe? Ukishaambia hivyo sasa, pole pole ustadh. Ambia pole bwana ustadh. Amonia huruma. Mwalimu wake ashamwambia sasa. Hawezi kusema chochote. Pole pole ustadh bwana. Samahani bwana, nakosea heshima. Kumbe ashadanganywa sasa. Hawana uaminifu. Kwa hizo hivyo visa mtaviona vyatolewa katika ile TV yetu Huda sijui nini. Waongo wale. Waongo kweli kweli wale. Ukaa wakakupanga kisawa sawa, alafu ile mmoja jifanya uliza, shapangwa yale. Jamaa shaandika, shamwambia utajibu hivi, utajibu hivi, utajibu hivi. Yaani mambo ya mpango, tukiona tamthilia tu. Huyo uliza hivi, wajibu hivi. Jamaa washapanga vizuri kabisa. Ili nyinyi wasikilizaji muonaona mwapikwa vizuri kabisa mkikangwa. Ona mambo yale. Kumbe maswali yashapangwa na majawabu yashapangwa. Basi. Allahu almusta'an. Na'udhu billahi min ad-dhalali wal bid'ah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala asema ni baada ya kukubali tauba yao, qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala Allah li Adam wa Hawa wa Iblis. Allah akawaambia Adam, Hawa na Iblis, ihbitu min aljannati ila al-ardi, shukeni kutoka katika pepo nendeni katika ardhi. Wasayakunu ba'dukum aduwan li ba'd, na baadhi yenu watakuwa ni maadui wa wenzake. Yani Iblis ni adui wa Adam na Adam ni adui wake Iblis. Walakum fil ardi makanu istiqrarin ila waqtin ma'lum, na katika hii ardhi mtakaa pale mpaka wakati maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka. Watamattu'un bima fiha ila ajalin musamma, na mustarehe na kile kilichoko katika ardhi kwa wakati maalum aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawashukisha Adam, Hawa na Iblis katika ardhi. Alhamdulillah. Yahdikum nasbah. Kisha akawaambia fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Wa hapa hapa katika hii ardhi, fiha tahyauna, au ambia wote na vizazi vyao vitakavyozaliwa pale, fi hadhihi al-ard tahyauna muddatan, mutakaa muda ameukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fiha tamutuna wa tudfanun, na katika hii ardhi mtakufa na mtazikwa. Kisha wa minha tukhrajun, na kutoka katika makaburi yenu mtawatoa siku ya kiyama. Hivi ndivyo walivyowaambia Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi ambao ni kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia maneno mazuri sana, lau kama watu watayasikiliza. Ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna, enyi wanadamu chungeni asije akawafitini nyinyi shaytan kama alivyowaghuri baba yenu na mama yenu wakatoka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asiwaghurini shaytan bitazyini al-ma'siya, akawapambia ma'siya, bitarki libas al-hissi satri al-awra au tarki libas at-taqwa, akawaghurini mkawacha kuvaa nguo za kustiri aura zenu, nguo zile nguo, au libasu taqwa, nguo ya uchamungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani huyu amewahadaa baba yenu Adam na mama yenu Hawa kwa kuwapambia kula katika ule mti ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza, ikawa mwisho wao ni kufanya nini? Ni kutoka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na aura zao kuonekana. Innahu ay shaitan Na kizazi chake. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye na kizazi chake wawaona nyinyi katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Kwa hivyo hapa huyu ni adui ambaye usiyemuona, yatakikana tahadhari yako iwe ni kubwa zaidi, ogopa sana. Inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun, tumewafanya mashaitani ni marafiki za wa wale wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ama waumini wanaofanya wema na kuelekea kwa Allah, shetani hana njia ya kuwafikia maadamu wamesimama katika njia ya sawa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe Adam alayhi salatu wassalam na Hawa, akawaleta katika hii ardhi. Kuna fawaid nyingi sana zinazopatikana katika kisa cha Adam alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa hizi faida, awalan, ظهر من خلال هذه القصة مدى الضعف البشري. Katika hiki kisa imedhihirika ule udhaifu aliyokuwa nao mtu Adam alayhi salam akiwa ni mfano, na watoto wake wana udhaifu. Wadhālika لما حرص آدم صلوات الله وسلامه عليه على الأكل من الشجرة، وكيف كان ذلك في خروجه سببا في خروجه من الجنة. Angalia Adam alivyokuwa na pupa, ama waita Kiingereza curiosity. Alikuwa curious, ataka kujua ni kila ule mti kutatokea nini. Na mara nyingi utakuta kuwa katika dhurriyat Adam watu wako namna hiyo, kile alichokatazwa ndio yuwataka, ataka kuona kutatokea nini, pamoja na kuwa pengine za kuambiwa hiki kitakudhuru, lakini angalia udhaifu aliokuwa nao, atakwenda katika jambo ambalo lamdhuru. Na mimi sioni mfano wa ajabu kama sigara. Angalia sigara leo, pakti yake imechorwa mpaka watu wamfungua meno hivi, hana meno hivi, mtu yuatisha iko hivi, ama sijui ana saratani sijui ya wapi, aonyeshwa mkono sijui nkatika sijui vituko gani, yani picha za kutishatisha. Kisha jamaa anunua, achukua, aenda kuvuta. Sasa wewe vipi? Uvutaji wa sigara unaua, si uvutaji wa sigara unaleta saratani, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Na hivyo hivyo fanya nini? Aenda mtu anunua kwa pesa zake, si kwa kusukumwa, mwenyewe anunua yuale. Angalia mfano mwingine, mogokaa umefanya watu wengi sana akili zao ziwaruke, wengi sana, wengi. Bali ihsaiyat zasema kuwa zaidi 90% sababu iliyowapelekea kuingia katika hali walizokuwa nazo ni kwa sababu ya kula hayo madude mogokaa. Na kila kukicha waja vijana wapya watumia. Angalia udhaifu waliokuwa nao. Mtu amuona mwenzake yule pale atembea, akili yake si mzima, sababu ni hii. Juu yake yeye aenda pia achukua kile kile ambacho kimemdhuru ndugu yake, akiona atumia. Binadamu dhaifu sana, ambapo atakana alikuwa ajizuie kutokamana na jambo kama hili, amekatazwa asitumie, lakini angalia inavyokuwa na madhara baada ya hapo. Kile ambacho umekatazwa kikitumia kuna madhara ndani yake, wacha tu. Ikiwa watamani sana kula kitu cha rangi ya kijani, tukua figili bwana, tafuna figili mpaka uchoke, itakudhuru, itakutoa gesi, itakufanya nini, utapata faida. Ama nenda sokoni pale kwa hizo hizo shilingi 50 zako, maanake nasikia uzo shilingi 50 tu. Shilingi 50 za kupeleka akili si yako. Nenda sokoni pale kanunue shilingi 20 hii, kanunue mchicha shilingi 10, kanunue sukuma wiki nyingine, kanunue spinach nyingine, kanunue hiki, kula. Sheria ikukataza kula hivi vitu, vina faida. Baada ya muda utakuwa na afya yako, lakini atawacha kile kilicho na faida, na yeye mtu atafuata kilicho na madhara. Pia katika fawaid, bayanu mada rahmatillahi tabaraka wa taala lamma taba ala Adam indama taba ila Allah, yaonyesha hiki kisa rehma kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake Namna gani alimsamehe Adam alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa lile kosa limemtoa katika pepo, bali imethubutu kutoka kwa Mtume sallam kuwa Adam alimwambia, ya Allah, nikitubia nikafanya mema utanirudisha katika pepo? Qala naam, nitakurejesha peponi. Bali peponi ndiyo makazi asili ya nani? Ya wanadamu. Sababu Adam alipoumbwa aliingizwa peponi. Kwa yule atakayekuwa mwema atarejea kule kwao, kule ambako ameumbiwa kule. Ikiwa atakuwa muovu, ndiyo ile hadithi iliyokuja kuhusu yule mtu muovu anapokuwa kaburini, akaulizwa yale maswali akashindwa kujibu, ataonyeshwa pepo, ambaye pale ndio ilikuwa pahali pako peponi. Abdalaka Allahu bihadha almakan, kisha aonyeshwa Allah amebadilisha badala ya huko kwa uovu wako, aonyeshwa moto, ambaye sasa wenda kule, wenda motoni, waliyadhu billah. Lakini makazi asili ya wanadamu ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anayekuwa mwema atarejeshwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu yaj'alna min ahli janna. Kadhalika katika fawaid, anna al-insan idha zallat qadamuhu fa inna malja'ahu ila Allah tabaraka wa ta'ala, kama kana al-halu minhu alayhi salatu wassalam. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Mja akiteleza akafanya maovu, hakuna pa kukimbilia isipokuwa kurudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uombe msamaha na Allah atakusamehe kama alivyomsamehe baba yetu Adam alayhi salam. Kadhalika katika fawaid, fadilatul ilm, fadla kubwa ya ilmu. Fama arafa almalaikatu fadla Adam illa bililmi alladhi faddalahu Allah bihi. Malaika hawakutambua fadla ya Adam isipokuwa kwa ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimfadhilisha Adam juu ya malaika. Kwa hapa kuna fadhila kubwa ya ilmu. Na nafikiri mwafahamu na wale wanaojua tarehe wafahamu kuwa Mayahudi wao waliingia na kuzungumzia kuhusu ule mti ni mti wa aina gani. Kisha faqalu inna shajarata allati akala minha Adam hiya shajaratul ma'rifa, wakasema ni mti wa elimu ndio uliomfanya Adam akafukuzwa peponi. Na ndio ilipita kipindi fulani ikawa kanisa lapiga vita sana elimu mpaka likapinduliwa huko huko magharibi. Katika usuri zile zilizopita walikuwa wakipiga vita sana ilmu, wakisema nini? Wakisema ilmu ndiyo iliyowapelekea Adam na Hawa kutolewa peponi. Kwa hivyo wao wapiga vita ilmu, na hii ndiyo iliyopelekea kutoka watu waitwa al-ilmaniya, ambao wametofautisha baina ya dini na maisha ya mtu anavyoishi nje ya nini, nje ya pale anapoabudu. Kwa nini? Kwa sababu wameona kuwa hawa mabwana hawa wamepelekea katika kupiga vita ilmu. Na usiniambie lakini sasa ilipita asri walikuwa hivyo wakiitakidi jambo hili, na hili liko katika vitabu vyao kuwa ni mti wa maarifa. Hii ilmu ndio iliyomfanya Adam atolewe peponi. Si kweli. Kwa hiyo ikawa kanisa kuna wakati fulani huko nyuma likipiga vita, wakiona elimu ni katika kitu kibaya sana, kwa sababu yake Adam alitolewa peponi min ajli talab alilm. Wasijue kuwa dini yetu Allah subhanahu wa ta'ala cha kwanza alichokiteremsha nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kutafuta ilmu. Pia katika fawaid, bayanu fadli almalaika, tubainishiwa pa fadla ya malaika na adabu kubwa waliokuwa nayo mbele ya Allah waliposema la ilma lana illa ma 'allamtana, wakakubali kuwa hawana ilmu yale jambo lilouliziwa. Hii ni adabu nzuri sana aliyokuwa nayo malaika, kinyume na baadhi ya watu leo, jambo hana ilmu nalo akawa alizungumza wala hajali. Ikiwa jambo huna ilmu nalo, alhamdulillah, ili sijui, wachana nalo. Kadhalika ithbatu alyadaini lillahi tabaraka wa taala lamma qala lima khalaqtu Biyadayya, kuthibitisha mikono miwili kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yafanana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hayafanani na yote katika viumbe wake. Taliqu bijalalihi, yalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, yalingana na utukufu wake, wala hafanani na yote katika viumbe wake. Kadhalika katika fawaid, alhadharu min ash-shaytani ar-rajim, tahadhari kubwa kutokamana na sheitani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia mara nyingi hili jambo, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui yenu, basi mchukulieni na nyinyi pia ni adui. Jambo la ajabu sana, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Subhanallah, imefikia hali leo katika nchi ya Umarekani wataka kuweka somo la kufundisha dini ya kuabudu mashetani, na vitabu washaandika, fikiri mshaona hivi, na vitabu washaandika. Kwa nini dini zote watu wafundishwa, isifundishwe hii? Si mtu anayetaka siabudu tu. Yani yafikia hali mwanadamu amwabudu shetani. He, wako devil worshippers wamwabudu shetani kabisa, na makru wanaopanga dhidi ya ulimwengu na balaa wanazipanga katika ulimwengu ajabu sana, kwa sababu mwalimu wao shetani, na wajulikana masoni kao wanavyofanya. Na hili jambo wameliweka ni siri, hakuna mpaka leo anayejua kule kuendelea nini kule ndani. Hata wale ambao wakusanya documentaries za kuzungumzia itikadi ya hawa almasunia abadat shayatin, kuna mahali wakifika na kamera zao pale waambiwa hapa ndiyo mwisho, hapa ndiyo mwisho, kifika hapa basi. Kisha waje kuona watu na masuti makubwa na matai, kumbe waabudu wa shetani. Nini? Kwa sababu kile anachokitaka katika dunia akipata. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amtahadharisha mwanadamu kutokana na hili, na ndiyo maana siku ya kiyama watakapokuja wakosefu na kuadhibiwa na adhabu ya Allah, katika yale Allah atakao, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, kuonesha kuna watu watamwabudu shetani. Sikuwapa wasia wanadamu na nikawahusia kuwa wasimwabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Wengi watakwenda kujuta. Wallahi, hao wote wanaoyafanya haya yote, msijali, itafika siku ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, atasimama sheitani katika mimbar, atawekewa mimbar kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha atoe khutba kama ilivyo katika sura Ibrahim. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shetani atasimama waambie watu wa motoni wote, maana kelele zinzidi, yote huyu yote huyu. Sikilizeni bwana, Allah aliwaahidi ahadi ya haki, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nikawaahidi nikavunja ahadi yangu. Wama kana li alaykum min sultan, mimi sikuwa na nguvu juu yenu ya kuwalazimisha mufuate yale niliyowaambia. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi mmewalingania wenyewe mkanifuata. Fala talumuni walumu anfusakum. Wallahi, haya maneno atasema shetani mbele ya watu wote, watu wa motoni. Msinilaumu mimi, mjilaumu nafsi zenu. Hakuna mtu anayeweza kumuokoa mwenzako. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi mmekufuru na yote mlionishirikisha nayo kabla hapo. Huyo yani hivi tu wabaki na hasara ya dunia na akhira, na hasara ya siku hiyo ndio hasara kubwa kabisa. Dhalika huwa al-khusranul mubin. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Alafu sasa mawaidha ni na khutba ni hii sasa, wapewa na shetani. Wewe mwenyewe uko na yako ya adhabu, kisha juu yake yule aliyekupoteza kwambie, baba nilikwambia nilikuwa nakudanganya tu, ushakuja hivyo hivyo. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo hayo ndio yaliyojiri baina ya Adam na Iblis mpaka kuteremshwa Adam katika hii ardhi. Katika matukio yaliyotokea Baada ya Adam kushuka katika hii ardhi ni kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza katika suratul Maida, watlu alayhim nabaa bani Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kisa cha watoto wawili wa Adam ambao mmoja akamuua mwenzake. Hiki tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah, kisa ambacho Allah amekieleza katika suratul Maida. Tumalizie hicho kisha tuzungumzie kisa Nuh alayhi salatu wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.